أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تنبيه آخر، sio ndipo hapo? Naam, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, tanbihun akhar, uzindushi mwingine. Ikhtalafa alqailuna bijawazi at-tatawwu' min an-nahar, wamehtilafiana wale ambao wana mtazamo wa kujuzu kutia nia ya kufunga saumu ya sunna katika wakati wa mchana. Wao wanasema hal yujzi'uhu, hivi inamtosha yeye ihdathu niyya baada zawali am la, kuanzisha nia hii baada ya kupinduka kwa jua au ni lazima iwe kabla ya kupinduka kwa jua? Akasema Ibn Hizam hafidhahullah, fadhahaba ash-Shafi'i, amekwenda katika mtazamo wake al-Imam Shafi'i ila adami al-jawaz, kwamba yeye anasema haijuzu kuanzisha nia baada ya kupinduka kwa jua. Na kwa mazingira yetu ya Kitanzania ambapo hatuhitilafiana sana pamoja na umbali wa miji ya Kitanzania, lakini kwa mazingira ya Kitanzania baina ya saa 7 kasoro kidogo mpaka saa 8 kasoro kidogo, muda huu ndio jua linapinduka katika mazingira tofauti ya Kitanzania. Kama mazingira ya pwani kama Dar es Salaam, Tanga na maeneo ya jirani, kuanzia kwenye mida ya saa 6:30 jua linakuwa limepinduka. Sawa? Tayeb. Sasa mtazamo wa Imam Shafi'i anaashiria kwamba huyu mtu ikiwa kabla ya muda huu kaweka nia anataka kufunga, basi hapo itakuwa inafaa kufunga kwake, yaani somo ya sunna eh. Akiweka nia baada ya muda huo itakuwa haifai, kwa sababu itakuwa mazingira yameshafika upande wa pili wa siku. Wazi? Wadhahaba Ahmadu, akaenda katika mtazamo wake al-Imam Ahmad ila aljawaz, yeye anasema inajuzu. Anasema Ibn Hizam, wa huwa sahihu, mtazamo huu wa kujuzu hata kama jua limepinduka. Nakwambia mimi hata kama itakuwa saa 9, wazi, kwa sharti tu asiwe amekula kabla ya hapo. Asiwe amekula kabla ya hapo, anaweza akatia nia alafu akaingia kwenye hukumu ya kuwa ni mfungaji kwa muda huo. Wazi. Qala Sheikh al-Islam, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wal adhharu sihhatuhu, kinachodhihiri ni kusihi kwa saumu yake atakayonuia katika muda huo, kama nukila ani sahaba, kama ilivyonukuliwa kutoka kwa masahaba. Hoja ya msingi katika hili, ndugu katika imani, ni kwamba ukisema kwamba kuna tofauti kabla zawal wa baada zawal, inahitaji mtazamo huo umeongozwa na dalili, na maal asaf katika mlango huu hakuna dalili ya tafriqa baina zawali wa baada zawal. Waliosema kwamba nia itajuzu kabla zawal haitajuzu baada zawal, wametumia mazingira pamoja na jitihada ya ufahamu. Sawa? Mazingira kwa vipi? Mazingira kwa maana wakati huu ambao Mtume alisema maneno yao ilikuwa ni kabla zawali. Sawa? Na jitihada ni kwamba kimazingira ilivyo hii baada ya saumu, mtu akiwa kama hajala kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri kwa majira yetu haya, ukisema kwamba muda huu ananuia kuingia kwenye saumu, ina maana saumu yake atakaa naye masaa mawili matatu. Wakasema sasa kuna saumu gani ya masaa matatu manne? Kwa sababu ataingia kwenye hukumu ya kufanya ibada baada ya kuwa ametia nia. Tuelewana vizuri? Sasa kama ataingia kwenye ibada pale alipotia nia, ina maana mtu huyo atakuwa amefunga masaa 4 tu, masaa 5 tu. Kwa ile kauli ya mwanzo naambia anaweza akatia nia hata saa 9.
Ina maana saa 9, saa 10, saa 11, 12, masaa mangapi somo? Sasa kuna somo gani masaa matatu? Wao wakatoka na kigezo hiki. Kumbukeni mwanzo tulipozungumza masala tulisema hivi, wanawazuoni wamehtilafiana baada zawali, kabla zawali, ataanza kuandikiwa thawabu muda gani? Kauli ya kwanza ataanza kuandikiwa thawabu pale alipoingia kwenye ibada. Kauli ya pili ataanza kuandikiwa thawabu kuanzia mwanzoni mwa siku. Sasa ukijalia kauli ya pili ndio inafanya kazi, bado utata uliojengwa kwa hao wenye mtazamo wa pili wa kumharamishia asitie nia baada ya zawali, watakuwa mtazamo wao hauna kazi, kwa sababu atakuwa analipwa kuanzia mwanzoni mwa siku. Ameleka masala. Neno la mwisho naweza kusema katika mlango huu kwamba hakuna dalili yoyote ya kufarikisha kabla zawali au baada ya zawali. Kilichokuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitia nia katika mchana wa siku aliyofunga. Kuzungumza mchana kwa maana ile lugha ya Kiarabu nahar, ambayo inaanzia tokea kupambazuka mpaka kuzama kwa jua. Hii ndio hadithi ambayo tulionayo. Kwa hiyo sasa itakuwa baada ya zawali, kabla zawali, hakuna dalili ya tafrika baina zawali wa kabla zawali. Na ijuzu kuthibitisha jambo lolote katika sheria ila kwa dalili. Naam.
Unaweza kustahili kwani asili ya somo ni masaa mangapi?
Asili ya saumu ni kuchomoza kwa jua, kuchomoza kwa mawingu meupe mpaka kuzama kwa jua.
Sasa maana hapa kwa kauli ya pili anasema bwana hakuna somo ambaye masaa 3. Hali ya huku Mtume tayari ameweka nia baada ya kuwa kuna baadhi ya masaa tayari yashapita. Kwani asili ya somo ni masaa kuanzia kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua. Sio kama hakuna tofauti kati ya huyu ambaye aliyoweka nia baada ya kupinduka jua na kabla ya kupinduka jua.
Sio hivyo. Usaini hivi ulipoanza umeanza vizuri kwamba tumeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba as-sawmu min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shams, hiyo ndio sehemu ya saumu, sawa. Lakini tumeona mwenyewe mwenye sheria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka nia baada ya kuwa muda wa sehemu fulani umepita na ikawa amejihukumu kafunga. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba inajuzu katika baadhi ya mazingira kwa hali fulani kuweka nia katika wakati kama huu, na itahesabika saumu muda wa kuwa hakuwa na uwezo wa kurudi tena nyuma kwa ule muda ambao ni min tuluu alfajiri ila ghurubi shams. Hapa ndo sawa sawa sawa. Muda wa kuwa tuna dalili ya hili, asi dalili inatufaa ituhukumu. Hakuna haja kutumia ijtihadi wala kiasi wala nini. Wazi? Kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wazi? Tayeb. Hiyo ndio hoja msingi. Baada ya maneno haya anasema Ibn Hizam hafidhahullah, hal yalzamu niyya likulli yawmin ala hida, Je, ni lazima kuweka nia kila siku kwa kujitegemea siku ile, kwamba kila siku inajitegemea na nia yake? Am yakfihi niyatun wahidatun, au inamtosha mwenye kufunga nia moja tu lishahri Ramadhan, kwa ajili ya mwezi mzima wa Ramadhani. Walima yushtaratu fihi tatabu', au kwa ile saumu ambayo ni sharti ndani yake kufataniza, kwamba patiwe nia siku moja kwa saumu ambayo ni sharti iwe saumu iwe na muunganiko wa masiku kama sita Shawwal kwa mtu aliyoamua kufunga siku sita mfululizo, kama saumu ya Ashura kwa mtu aliyofunga Tasua na Ashura akaweka nia kwenye Tasua akaunganisha mpaka Ashura. Zile saumu zenye kuungana, ayyamul bayd mwezi 13 na 14 15, akawa ameweka nia yake tokea mwezi 13 imtosheleze mpaka mwisho wa saumu. Je, upande huu au kila siku inabidi awe na nia yake mpya? Yameleka masala. Qala dhahaba aljumhuru, madhehebu ya kundi kubwa la wanawazuoni, wa fihim al-Imam Ahmad, ndani yao akiwepo al-Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali fi al-mashhur anhu, Katika kauli iliyokuwa mashuhuri kwake yeye. Wa Shafi'i, pia ni kauli ya Imam Shafi'i wa Abu Hanifa, na kauli ya Imam Abu Hanifa. Man huwa al-Imam Ahmad indaka ya Aba Yusuf?
Huwa Abu Abdullah
Huwa Abu Abdullah. Naam, Ahmad ibn Muhammad ibn Shayban al-Hanbali, barakallahu fika.
Ahmad bin Muhammad bin Shayban
Wa man huwa al-Imam الشافعي عندك يا محمد؟
أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي.
محمد بن إدريس بن العباس الشافعي. ومن هو أبو حنيفة عندك أبو حازم؟ هو الإمام النعمان ابن ثابت الزوطي. طيب، ماذا تعلم مما أثر عن الإمام أحمد عندك يا مترجم الإمام أحمد؟ Unanukuu kitu gani ambacho kimenukuliwa kutoka kwa Imam Ahmad? عندك أنت. أيوة، فاعله.
يقول الإمام أحمد رحمه الله: إن كتبت أنت كتبت أنا، فمتى يعلم الجاهل؟ صحيح.
بارك الله فيك. وماذا أثرت عن الإمام الشافعي أنت يا محمد؟ نسيتها، عفات العلم النسيان. من يفاعله؟ من يتعاون معه؟
صح هذا هو المذهب، إذا صح الحديث هو المذهب.
إذا صح الحديث فهو مذهبي. أي نعم. ماذا أثرت عن الإمام أبي حنيفة؟
شبه
من تشبه بالله فقد كفر. قولي أبو حنيفة
Ndio ameleta Sheikh Albani
katika kitabu gani?
kitabu Akida al-Tahawiyya.
Sharh Aqida Tahawiyya. Basi istafadna minka hadha, barakallahu fik. Tayeb, hawa wanawazuoni an Ishaqa wa riwaya an Ishaqa, na kuna mapokezi mengine ya kutoka kwa Imam Ishaq ibn Ibrahim ibn Hanzala Rahawayhi ila wujubi niyya, wao wanasema ni wajib kutia nia likulli yawmin ala hida, kila siku kwa kujitegemea, kila siku iwe na nia yake ya kujitegemea. Sawa? Naam. Wa'allalu dhalik, wakatoa sababu ya mtazamo wao huo, bianna kulla yawmin ibada, bianna kulla yawmin ibada mustaqilla, kwamba kila siku ni kuna ibada inayojitegemea. Saumu ya leo ikiharibika haina maana saumu ya kesho pia inakuwa imeharibika. Kwa hali kama hii inaonyesha saumu ya leo sio saumu ya kesho. Wamepita kwa mtazamo huo, eh? Walidhalik, wakasema kwa sababu hiyo, la yafsudu siyamu yaumil ahadi, haitaharibika saumu iliyofungwa siku ya Jumamosi bifasadi siyami yaumil ithnaini mathalan, yaum al-ahadi siku ya Jumapili, eh? Haitaharibika saumu iliyofungwa siku ya Jumapili kwa sababu imeharibika saumu iliyofungwa siku ya Jumatatu. Malaika vizuri. Huu ni mtazamo wao na wakatoa sababu ni hii. Ya Aba Abdurrahman, hauhisi kwamba walikuwa wana lazima kutaja ile hadithi? Ingekuwa kama imethibiti, man lam yubayyitu siyama min al-layli fala siyama lahu. Hauhisi katika mazingira kama walikuwa na haja zaidi ya kutaja ile hadithi? Kwa sababu ni nasu fi mahali niza. Sawa? Yaani ingekuwa kama wana nguvu na ile hadithi, ilikuwa moja kwa moja wanahitaji hadithi kutia nguvu mtazamo wao. Sawa? Tayeb. Wa dhahaba al-Imam Malik, akawa amekwenda katika mtazamo wake al-Imam Malik wa riwaya Ahmada, na ni masimulizi ya pili kutoka katika madhehebu ya Kihambali, Nasaraha Ibn Aqil, ambayo madhehebu hiyo imetiwa nguvu na Imam Abdullahi Ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Muhammad al-Qurashi al-Hashimi ibn Aqil المتوفى سنة 779 69, المتوفى سنة 769, ambaye amekufa mwaka 769. Akaitia nguvu kauli hiyo kutoka katika mtazamo wa madhehebu ya Kihambali wa riwaya an Ishaq, pia ni mtazamo wa pili wa kutoka kwa Imam Ishaqa al-Hanbali, wa rajaha dhalik, akatia nguvu mtazamo huu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah. Wao wakasema ila anna Ramadhan, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa ma luhiqa bihi, na saumu inayoambatanishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mimma yushtaratu fihi tatabu, miongoni mwa saumu ambazo ndani yake zimewekewa sharti kufuatanizwa. Takfi an-niyatu fi awwalihi, saumu kama hizi inatosheza kuweka nia mwanzoni mwake, ma lam yaqta'uhu, muda wa kuwa hakuikata nia hiyo, li'udhurin, kwa sababu ya udhuru uliompata, fayastanifu niyya, ule udhuru utakaompata akakata nia, atabidi aianzishe tena nia pale ambapo udhuru ule umekwisha. Atakapoanzisha tena nia itamtosha mpaka atakapoishia kwenye somo ile inapoishia. Umeelewa vizuri? Ingia hapa kati, hakuna nafasi. Tafassahu fil majali. Hapo tumeelewana vizuri? Naam. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa hadha alqawlu huwa arrajih, kauli hii ndiyo raji katika mlango huo. Waqad rajahahu al-allama Ibn Uthaymeen, na ameitia nguvu kauli hiyo al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Akasema Ibn Hizam, wayadullu alayhi umumu qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na inajulisha dalili yake mtazamo huo ni ule ujumla wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo yote yanachukuliwa kwa zile nia ambazo zimenuiwa. Kwa hiyo mtu ananuia kwamba nitafunga Ramadhani yote na akawa amefunga kweli Ramadhani yote, hii ni nia tayari. Sawa. Sio lazima kwamba kila siku aanze tena nafunga kesho, kila siku nafunga kesho, hiyo haifai. Mimi naomba niwaulizeni, mtu mwenye kufunga baada ya maghrib anasema nafunga kesho, kesho hapa ni lini? Asubuhi yake au kesho yake? Siku inayofuata baada hii ambayo ataamka kufunga, nia hii itakuwa imesihi, kwa sababu nia qasu shay'in muqtaran bi fi'li, kwa kusudia kitu afu kaambatanisha kitendo. Wewe unasema utafunga kesho, yaani tupo leo juma ngapi? Tupo leo, tukiingia magharibi ya Jumamosi ndio anatia nia kwa ajili ya kufunga asubuhi ya Jumapili, sio? Magharibi ya siku hii ya Jumamosi kwa kalenda hii ya kitaghuti ambayo inakuwa ndio mwanzoni mwa siku ya Jumapili kwa kalenda ya Kiislamu. Huyu mnuiaji anasema ninakusudia kufunga kesho. Kesho hapa ni Jumatatu, sio Jumapili. Nia hii itakuwa kwa mujibu wa taarifa ya nia itakuwa imeendana nayo. Kwa hiyo inabidi asifunge kwa sababu nia yake imekwenda kombo. Tuelewana vizuri? Sasa utakuja kuona haya matamko ya nia haya sehemu nyingi yanabatilisha ibada kusudiwa kwa sababu matamko yanahitilafiana na uhalisia wa tendo lenyewe. Sawa? Akasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa aidan huwa ibadatun wahida, vile vile ifahamike hii Ramadhani, saumu ya Ramadhani ni ibada moja, fatakfihi niyatun wahida, inatosheza kwa kuingia kwenye saumu ya Ramadhani nia moja tu, kwa sababu ni ibada moja. Hapa panahitajika majibu ya ule mtazamo wa kwanza kwamba ni ibada yenye kutegemea, na wakatoa sababu kwamba ikiharibika saumu ya siku moja haipelekei kuharibika kwa saumu ya siku ya pili. Panahitajika majibu kwa sawa. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa kaunu al-fasadi, na kuwa uharibifu, yakhtasu bi ba'dhihi, unahusiana na baadhi ya sehemu ya saumu ile. Idha sadafahu, ule uharibifu utakapokuwa umeambatana na ile ibada, ikiwa hali ndio hiyo, la yamna'u kaunuhu ibadatan wahidatan, hiyo sababu haipelekei kuvunja mtazamo kuwa hiyo ni ibada moja. Bado tutasema hivyo hivyo, saumu ni ibada moja. Hata kama uharibifu ukitokea kwenye saumu ya siku ya Jumapili, haulazimu kuharibika saumu ya siku ya Jumatatu, lakini bado ni ibada moja. Limadha? Kwa nini? Anasema fa innahu, anasema kal haji, ibada hii ya saumu ni kama hija. Ni kama nini? Fa innahu, kwa sababu ibada ya hija yashtamilu ala ihram, nguzo za hija kwanza ni kuhirimia, sawa. Halafu wa wukufu, nguzo muhimu kabisa inayobeba hija ni kusimama kwenye Arafa, sawa. Wa tawafu, na nguzo nyingine inayobeba hija kufanya tawafu lifadha mwezi 10, na inajuzu kuchelewesha mwezi 11, mwezi 12, sawa. Wa sa'i, tawafu hii inaambatana na kufanya sa'i. Akimaliza tawafu anakamilisha kwenye nini? Sa'i baina Safa wal Marwa, sawa. Thumma, kisha akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lau fasada tawafu, ikiwa kama mwenye kufanya ibada ya hija amekwisha kuhirimia kule, yupo kwenye ibada ya hija, amemaliza ibada yake ya ihram, imekwenda vizuri, amekwenda kwenye ibada ya wukufu vya Arafa mwezi 9, imekwenda vizuri, akawafikiwa na Allah kufanya tawafu mwezi 10. Hapa kwenye tawafu hapa akaleta mapungufu, akatia dosari ambazo zinavunja ibada ya tawafu, sawa. Likaunihi ala ghairi tahara, amefanya tawafu lifadha hali ya kuwa hana udhu, wakati miongoni mwa sharti za tawafu lifadha mwenye kufanya tawafu awe na udhu. Tunaona vizuri kama alivyoambia Ummul Mu'minin, if'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira an la tatufi bilbayt, fanya yote ambayo wanafanya mahujaji isipokuwa usifanye tawafu kwenye nyumba kwa sababu mwili wako sio tahara. Eleweka? Isitoshe kwenye tawafu, ukishamaliza tawafu ni sunna kuswali raka mbili kwenye makamu Ibrahim, na wewe unakwenda kuswali huna udhu, utaswali vipi? Sawa? Kwa hiyo ni sharti katika tawafu. Huyu mfanyaji wa tawafu kafanya tawafu bila udhu. Wazi mpaka hapo? Au kad ikhtaraka alhajar, au amevuka katika jiwe jeusi. Unaona sasa, ubao mashariki, peni magharibi. Ndio. Kuna mtu anapenda ubao, mwambie afanye haraka sana, au umeweka huko? Haipo. Hebu nenda kabla tena tusome kidogo, alafu kija tena nitaelezeni kipengele hiki, au ikhtaraka alhajar, au amevuka kipengele cha juu. Maelezo yake yatakuja kwenye picha ya Kaaba tutaichora insha Allah. Peleka mpaka hapo eh. Wa nahwi dhalik, na mfano wa mambo kama hayo, lam yataadda alfasadu ila ghairihi, ule uharibifu uliotokea kwenye tawafu hautapelekea tumwambie huyu bwana amevunja hija yake, hija yake haifai tena, arudishe tena hija. Lakini si ibada moja, na hivi si vipengele tofauti, sawa? Naam, amekosea kwenye tawafu, taambia nenda kati ya udhu, fanya tena tawafu, sawa. Uchache kati yetu anasema hivi, atakapovunja sehemu ya saumu hii, ameivunja hii sehemu ya saumu, sawa? Haina hapa, atakuwa ametoka kwenye nia, atakuwa ametoka kwenye nia kwa sababu ile nia ilikuwa anafunga mwezi wa Ramadhani, kaivunja siku moja mwezi wa Ramadhani, atakuwa ametoka kwenye nia.
Kwa sababu ya kule kuharibu siku moja. Anaporudi tena inabidi ajadidishe nia, anafanya istinaf, halafu anaendelea mpaka mwisho somo. Kwa uchache kabisa nimesema hiyo. Sawa jamani? Ama kama itakapokuwa na huku kutoka kwenye saumu kwenye siku hii hakupelekei zile siku nyingine alizofunga zinaharibika. Siku zilizopita bado zitakuwa ni sahihi kwa sababu hazikupatwa na maafa hayo. Unaelewa vizuri? Sawa. Kwa bado sio hoja ya msingi kusema kwa sababu ni ibada zenye kujitegemea, kila siku ni lazima kutia nia, sio hoja ya msingi hii. Wa ma hadha, pamoja na maelezo haya yaliyotolewa au yaliyotoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fahuwa ibadatun wahidatun, bado ibada ya hija ni ibada moja. Kule kuvunjika sehemu moja ya nguzo ya ibada ya hija hakutapelekea kuvunja ibada yote. Sawa? Na nia ni ile ile moja mwanzoni mwa hija. Hapasemi kwamba alipomaliza tawafu hatie tena nia kwamba mimi naingia tena kwenye ibada nini ya hija. Tumeelewana vizuri? Mimi sio hodari kwenye kuchora. Tumeelewana vizuri? Kuchora mimi sijui. Ni muhimu Alkaaba. Sio hodari sana kwenye kuchora. Alkaaba. Hii Alkaaba zunguka inazunguka huko. Sawa? Hapa pana Hijri Ismail. Vyumba vya nani? Ismail. Sawa? Hapa pana Hajarul Aswad. Na hiyo ndio waliokusudia. Sawa? Akawa huyu mwenye kufanya tawafu ikhtalaka alhajara, amevuka hajar. Maana kwamba inawezekana yeye tawafu yake ameanzia hapa. Sawa? Hakuanzia kwenye hajar. Maana ya kwanza. Maana pili, inawezekana hapa kwenye hajar akawa amepita, yani sukadiria kwa vipi? Haujalia hivi. Imekuja hajar au hijr. Haina sehemu mwishoni. Haina sehemu mwishoni. Sio hajar. Tusome hajar. Tusome hajar. Hijri. Hijri, usaini hijri. Usaini hijri. Kad ikhtaraqa al-hijri. Kad ikhtaraqa al-hijri usaini. Umeona? Yani al-hijru min al-bayt. Al-hijru min al-bayt. Hapa pana njia unaweza kupita. Sawa? Kwa mfanyaji wa tawafu yeye kafanya tawafu hakupita huku kwenye njia yake. Kapita wapi? Akapita baina ya vyumba vya Ismaili na jengo la Kaaba. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Akifanya hivi anakuwa bado hajafanya tawafu kwa sababu al-hijru min al-baiti. Vyumba pia vinahesabiwa ni jumla nini? Al-Kaaba. Nataka vizuri hapo. Atabidi arudie afanye tawafu kwenye njia zake, sio kwa kupita hapa tena sehemu hiyo. Akipita hapa inakuwa amevunja, yani tawafu yake bado haijatimia. Unaelewana vizuri? Naam. Watadhaharu suratu al-khilaf, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, na inadhihiri sura ya kutofautiana baina hii ibada ya saumu na ibada ya hija. Wa hiya baina ya mtu kunuia moja kwa moja na kunuia siku moja. Anasema hiya ma idha nama al-mukallaf, sawa, pale ambapo atakuwa amelala yule ambaye anaingia kwenye saumu kisheria, yani kisheria na juzu kotea aingie kwenye saumu, amelala kabla ghurubi shamsi, kalala kabla ya kuzama kwa jua, kabla ya kuzama kwa jua. Majira yetu jua linazama kama kwenye saa ngapi? 12:20 hivi maximum, sio? Huyu mtu amelala saa 11:30 jioni, kabla muda huo kufungua somo. Ina maana kwamba huu wakati wa tabyitu niyya umemkuta yupo wapi? Usingizini, sawa. Walam yastayqidhu, hakuamka illa baada tului alfajiri thani, ila baada ya kuchomoza alfajiri siku ya pili. Kalala saa 11:30 Jumapili, Jumamosi leo. Sawa? Amekwenda kuamka alfajiri ya Jumapili. Muda ule wa kupitisha nia, tabiitu nia umeshapita. Sawa? Fa'ala qawli al-jumhur. Picha hii, sura hii, kwa kauli ya jumhur, la yujzi'uhu saumu dhalika al-yawmi, saumu ya siku ile inakuwa haifai kuifunga kwa sababu muda wa tabiitu nia ushapita. Unaona madhara. Abu Abdurrahman, upo? Nakumbuka uliweka munakasha kwenye masala haya. Mtu huyu muda wa kutia nia umempita, na muda wa kutia nia umempita, anafunga fungi. Kwa kauli ya jumhur inabidi asifunge kwa sababu la siyama liman lam yubayitu siyam, hana saumu mtu ambaye hakulala na nia kufunga. Unaona vizuri? Tayeb. Akasema wa ala alqauli thani, na kwa mtazamo wa pili, wa huwa sahihu, ambazo mtazamo sahihi, yujziuhu, inamtosheleza kwa sababu tokea Ramadhani ilipoingia halikusha kutia nia kwamba inaingia kwenye nini. Abu Abdurrahman anataka kusema hivi, rufi'a an ummati, pamerufaishwa kuandikwa katika umma wangu an-naumu wan-nisyanu wa masukiriwa alayhi, aliyolala sawa, aliyoshughulishwa na yule aliyofanya makosa kwa kulazimika, sawa, na ukalala kwa kalamu haiandiki. Kusema hivyo sheikh, kusema hivyo. Naam, aljawab, muda wa kuwa mmelazimisha kwamba ni lazima mtu afanye tabiitu ya nia, sawa, mtampa udhuru gani mtu huyu ambaye amelala kuanzia saa 11 mpaka alfajiri? Mwisho yote hamwezi mkaambia huyu mtu ni mufrid, kachupa mipaka. Ambia hajachupa mipaka. Ikiwa kama mtasema hajachupa mipaka, mnaweza mkawa mna sura ya mtazamo wenu mliosema, lakini hii dalili ambayo mnaitegemea ya kuladhania ni dalili sahihi?
Athari fikra ya sahaba
Sahihi. Je, tunaweza tukajenga madhehebu ya mtazamo wa kisheria kwa maneno maukufu ya masahaba?
hiyo inawezekana.
Semaje? Na Mungu amkono Abu Abdurrahman katika kauli yake kwamba tunaweza tukajenga mtazamo wa dini kwa kauli maukufu ya masahaba.
Kulingana na wengine
Yaani itakuwa ni ijmaa masahaba. Kwa dalili hapo itakuwa ni ijmaa na sio ijmaa. Tunaona vizuri. Tayeb. Mwisho wote ni kwamba gogoro kubwa, ingekuwa kuna nafsi iliyokuwa sahihi katika maudhui hiyo, tungeweza kuielekea nafsi hii, na muda kwa tujapata nafsi iliyokuwa sahihi, hatuwezi tukajenga madhehebu katika kitu ambacho, yaani hatuwezi tukaamrisha waja wa Allah katika jambo ambalo sisi hatukuamrishwa kufanya. Hatuwezi tukakunjua pale ambapo amefunga Allah, hatuwezi tukafunga pale ambapo amekunjua Allah subhanahu.
Naona kama una msimamo kama huo utakuwa unapunguza nafasi ya athari za masahaba katika kutolea dalili.
Yaani maana yake ni hivi, kauli ya sahaba ni hoja,
Sahaba mmoja nategemea
wakiwa wawili ni hoja.
inshallah, nikaangalie vizuri
Kauli rajih, kauli ya sahaba sio hoja, ijmaa ya sahaba ndio hoja. Sawa?
ipo kauli kwamba
Ngoja bwana, tafsiri ya sahaba kwenye nafsi ya kisheria ni hoja. Tafsiri.
Ya sahaba kwenye nafsi ya kisheria ni hoja atakapokuwa hapana mukhalafa. Sawa. Sasa kwenye hili watu wamefanyia kazi itilaki ya Qur'ani na Sunna. Sawa? Kumkaidi mtu katika mtazamo fulani inahitaji pawe pana hoja ya msingi ambayo hoja hiyo itakuwa ni katika hoja zinazozingatiwa kisheria, kwamba Qur'ani imeachia huru na Sunna. Sawa? Innamal a'malu binniyat. Wazi? Ukamwambia sasa hii niyati kila siku inabidi iwe kwa takridi hii, inabidi kuwa kuna hoja ya msingi. Mwisho wa yote unaweza kusema hivi, kuna athari za baadhi ya maswahaba wa mtazamo huo. Huo utakuwa ni uadilifu kwenye elimu. Ama kusema ndio kauli raji mutlaq sio sahihi. Sio sahihi.
Tunaitakidi kwamba masahaba wao wanajua zaidi,
Maswahaba wao sio baadhi ya maswahaba.
lakini hawa ni katika kibali
Na
wanachuoni wakubwa wa masahaba ambao hawa wanategemea kwa athari zao, ndio wanategemea kwenye athari.
ilikuja kauli kwa Abdullah ibn Abbas, kuna athari kama kwa Abdullah ibn Umar. Tukianza na athari ya Abdullah ibn Umar, kaulizwa na kuhusiana na hija tamattu, inafaa? Akajibu inafaa, na Mtume ameruhusu hija tamattu. Akaambiwa kwamba baba yako Umar anasema kwamba hija tamattu haifai. Akasema akhsha an tanzila alhijara min as-samaa, aqulu qala Rasulullah taquluna qala Umar, wa fi riwaya qala Abu Bakar wa Umar, ninaogopa mtashushiwa mawe kutoka mbinguni ya adhabu. Mimi nakwambieni amesema Mtume, nyinyi mnatuambia amesema Abu Bakar na Umar. Sawa. Hawa ndio wakubwa kuliko watu wote kwenye masahaba wa Mtume. Mtazamo wa masahaba wao baada ya kauli ya Mtume, wenyewe masahaba walikuwa ni huo. Sasa sijui ni nani atakuwa mkubwa kwenye masahaba zaidi ya Abu Bakar na Umar.
Hapa hamna itlaq katika masahaba. Kama umesema kwamba itlaq ipo, sio kwamba sio ijmaa,
Wao wanasema kwamba ni ijmaa ya masahaba juu ya kwamba inabidi kulaza nia kila siku.
hakuna upande wa pili umepatikana.
La haula. Salam.
Sio kuelezea hoja.
Sikiliza. Usahihi useme hivi, sijaona upande wa pili, sio hakuna upande wa pili. Unajiharamishia elimu. Ukisema hakuna, unajiharamishia elimu. Sema mimi bado sijapata upande wa pili. Sawa. Na ijmaati za masahaba zinafahamika. Ukidai hivyo utakuwa unadai kwamba hii kauli pia ni ijmaa ya masahaba. Una ishara kusema hivyo?
Kama sijaona kauli nyingine ambayo inaweza ichukuliwa na wao,
Na kariri tena, ijmaati za masahaba zinafahamika. Kwa mtazamo wako una ishara ya kudai kwamba hii pia ni ijmaa ya masahaba. Tunakuuliza na kukadiria, unakusudia kusema hivyo?
kama atakusudia kuitakidi ijmaa kwa maana ya sukuti, pia hii inaweza
Wala haiwi katika hali kama hiyo. Wewe una ushahidi wa sukuti?
sukuti kwa hakuna riwaya kwa tafsiri.
La, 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 usitumie hakuna, sema sijaona.
Sasa nielekeze nipelekee wapi sijaona hizo riwaya.
Ukisema hakuna maana yake umezunguka elimu yote ya Kiislamu.
Mimi nachukia bahati ya Sheikh.
La, la, la. Shehe nani? Ibn Hizam mtazamo wake yeye, kauli ya pili inajuzu kuweka nia, anasema warajihu wa huwa sahihu, na mtazamo huu ndio sahihi wa kwamba nia moja mwezi mzima unatosha.
Tunakusudia ni bahati alofanya kuleta upande huu na huu, alafu kisha akachagua tena
Yeye amerajiisha mtazamo wa nia moja kwa maana kwamba hatii nguvu katika athari hiyo. Upande wa pili, labda kwa hoja ile kuja nao sasa ni kwamba je, una sehemu yoyote ya ahlul ilmi wamenukuu kurajiisha mtazamo huo
upi huo kwetu
huwa kwako?
wengi hapa
Si hao umeona hapo juu katika muallifina ambao wanazuoni wa asri hii ni nani ambaye amerejesha mtazamo?
naam.
Angalia hao ambao unawarejea bado hawajatumia athari yao, na wewe hoja yako msingi kwenye hiyo athari. Mvutano wote toka tumeanza ni kwa sababu kuna athari hiyo. Elewa vizuri. Na jenga mtazamo mmoja. Ikiwa kuna athari au kuna dalili Waliotangulia katika elimu hawakuiona ni dalili, na wala waliofika katika elimu bado hawajaona ni dalili. Wewe mtu wa sasa ambaye upo chini katika elimu kuiona dalili, hapa pia tunakuwa na shaka. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu masala na nidhaa kubwa kabisa, kama mlivyoona magogo makubwa yametamka kwenye masala, lakini bado hawajatumia hiyo kauli kwa unayoona ni dalili, kwa ni dalili. Tumeelewana vizuri? Sasa hebu hii athari ipo. Hii athari ipo. Hebu rejea kwa ahlul ilmi wanasemaje kuhusiana na athari hii. Sawa. Alafu mara tatu uje kuzungumza baada ya kuwa tayari usharejea. Zungumza tena kabla ya kurejea. Wallahu musta'an. Tumeelewana vizuri. Nyinyi mmeshasikiliza Silsilatul Huda wan Nur. Mmewahi kusikiliza Silsilatul Huda wan Nur ya Sheikh Al-Albani? Mmesha kusikia munakasha ya Sheikh Al-Albani na wanafunzi wake? Naam. Hapa hatuna munakasha kabisa, mimi na Abdurrahman hatuna kabisa munakasha. Munakasha unaofanya Sheikh Al-Albani na wanafunzi wake. Allahu Akbar. Kwa haraka haraka unaweza kusikia wakati sasa hapa wanafunzi wanamkosea heshima Sheikh. Lakini hapana, ni masala ilmiya. Masala ilmiya. Kuna upande ukisikiliza unaweza kusema hapa hawa wanafunzi wamepatia kidogo Sheikh Al-Albani, lakini bado Sheikh Al-Albani ana hoja nzito sababu uti ya jadala. Kwa au pia jadala. Hii hali ni jari, wala sio mtu asiweke tafsira kwamba Abu Abdurrahman anakosa heshima kwa mwalimu. La. Hii hali ina na mimi na desturi moja. Sehemu ambayo mwanafunzi anakosea huwa namwambia. Na akikosea mbele za watu namwambia mbele za watu, ili watu wasitoke na picha mbaya. Lakini naona munakasha na Abu Abdurrahman unaendelea kila siku. Ni haki hiyo. Hakuna dosari katika hilo. Tayeb. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, innawa minan nahari sawma al-ghadi, tokea wakati wa mchana, kwa mtazamo wa kwamba ile hadithi ya kudhibiti wakati wa usiku tu haijathibiti. Sawa? Akawa ameweka nia kufunga kuanzia wakati wa mchana, nitafunga kesho. Sawa? Akiweka nia hii wakati wa mchana kwamba nitafunga kesho, kilugha pia inawafiki. Kilugha pia yupo sawa sawa, kwa sababu wakati wa mchana inakuwa kweli ni kesho. Sasa hivi tupo wakati wa dhuhuri, Wakati wa dhuhuri akasema nitafunga kesho Jumatatu. Sahihi, kwa sababu hata Kiislamu bado itakuwa ni kesho. Wazi? Tayeb. Fil mas'ala qawlani, katika mas'ala hapa na kauli mbili za ahlul ilmi. Al-awwalu, kauli ya kwanza, anna dhalika la yujziuhu, nia hii inayowekwa mchana kwa ajili ya kesho haitamtosheleza mwenye kufunga. Sawa? Wa huwa riwaya hal Ahmada, na hii ni riwaya inayosimuliwa kutoka kwa Imam Ahmad. Faqad qala fi riwaya Hanbal, sawa, pamesemwa katika riwaya ya madhehebu ya Hanbal, yahtaju rajulu, inapasa kwa mtu fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, an yujmi'a ala siyami, awe ameweka nia ya kufunga fi kulli yawmin min al-layli, kila siku wakati wa usiku. Wayadullu alayhi qawlu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtazamo huo dalili yake ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la siyama liman lam yajma' siyama min al-layli, hatahesabika amefunga yule mtu ambaye hakupitisha kuwa atafunga kuanzia usiku. Ma mada hadha alhadith, ni nini hukumu hadithi hii? Naam, Abu Sumayya, yasihu fihi qawluka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Fahamu.
ulipolifahamu hili unafahamu nini darasani yako? Anayefahamu ya Khamis, Dr. Hamis unasemaje?
Tunaona kama vile dalili ambayo inatumika kwa watu wa jamii ya
Kwa hiyo anafaa kusema amesema Mtume. Abu Yusuf. Naam. Nafaa kusema amesema Mtume kwenye maneno haya.
kwa
Alladhi indahu jawab. Naam, haifai. Kwa nini? Ni maneno mauqufu kwa Hafsa na Abdullahi ibn Umar. Kauli rajih ni maneno mauqufu wala sio maneno marfu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani, mtazamo wa pili, yujzi'uhu dhalik, yamtosha yeye kusema mimi kuanzia kesho nafunga, illa yakuna naqadha niyya ba'da dhalik, isipokuwa atakapokuwa aliivunja nia yake baada ya kusema hivyo. Atakapokuwa aliivunja nia yake baada ya kuwa tayari ashaifunga akaivunja tena, basi pale itakuwa imtoshi nia hiyo. Yaani kiasi kwamba inshallah kesho mimi nafunga, baada ya hapo basi sifungi. Sawa. Wa hadha huwa rajih, na mtazamo wa pili ndio rajih, kwamba inatosheza hata kama atakuwa ameweka amekusanya nia wakati wa mchana kwa ajili ya kufunga kesho. Wayadullu alayhi umumu qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dalili yake ni ujumla wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati. Wa amma istidlaluhum bilhadith, ama kule kutoa kwao dalili kutokana na hadithi ambayo imetangulia, faqad taqaddama, maelezo yamekwisha kutangulia, anna sahiha fihi alwaqf, kwamba kauli iliyokuwa sahihi hadithi hiyo ni mawquf. Wa maa alqawli bi sihhati raf'ihi, hata kama utasema kwamba ni sahihi hadithi hiyo kuwa ni marfu', faqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fa inna qawlahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la siyama liman lam yajma' as-siyam min al-layl, hatahesabika amefunga yule ambaye kutia nia kufunga tokea usiku, laisa binafsi, sio dalili iliyokuja wazi. Fa inna man nawa min an-nahari, kwa sababu yule aliyotia nia kuanzia wakati wa mchana, wastashaba niyatu ila alfajiri, akaambatana na nia ile mpaka wakati wa alfajiri, faqad ajma'a siyam, anakuwa tayari naye amekusanya kufunga min al-laili, wakati wa usiku. Lianna al-ijma', kwa sababu hii kusema kwamba ninakusanya nia, ahamu min an yakuna mubtadi'an, kuna kusanyika zaidi kuliko kule kuwa umeanzisha hiyo nia, au mustashiban dhikran au hukman, au kuwa umeambatanisha nia. Sawa, kule kukusanya nia, tamko hili la kukusanya nia kumekusanya zaidi kuliko kule kuanzisha nia. Sawa? Aina. Ukisema umekusanya nia, ina maana nia hii itakuwa inaambatana na mazingira mpaka mwisho. Ama ukisema umeanzisha nia, itakusanya pale ulipoanzia tu. Yaani unaweza ukasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Ukisema nimenuia kufanya jambo fulani, utakuwa una thawabu ya jambo hili mpaka pale utakaposimamia kulifanya. Sawa? Tofauti na ukisema mimi sasa hivi nanuia kufanya jambo fulani, itakuwa mwanzo wake ni pale uliponuia. Umeelewa vizuri hapo? Sawa. Mtu amelala akasema leo usiku nitaamka kuswali, pale alipolala anaandikiwa yupo ndani ya swala mpaka atakaposwali. Mwingine amelala zake, ngoja nilale tu. Usiku wa manane ameshikwa na haja, kaenda zake, hakuwa kati ya udhu, alipotia udhu kaja, sasa muda usiku bora ni swali tu swala usiku. Atalipwa pale pale alipoanzia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu kusema yujmi'u niyya, anakusanya nia kwa ajili ya kufanya ibada, huku kuna kusanya zaidi kuliko kuanzisha nia pale anapo. Sawa. Na lafzi ya hadithi imekuja la siyama liman lam yujmi', hana saumu yule ambaye hakukusanya, wala hakusema la siyama liman lam yabtadi an-niyya min al-layl, hakusema hivyo. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo maana haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anakusudia hadithi hii, ukijalia ni marfu, inamkuta mpaka mtu alioanza mchana, kwa sababu ajma an-niyya min al-layl, kuanzia wakati wa usiku umemkuta amekusanya nini.
Umempata vizuri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Sawa. Niambie. Sheikh al-Islam ana maana ya matamko, na matamko anakuwa na hukumu katika dalili. Amelitumia tamko yujmi, akasema neno ijma ni aamu zaidi kuliko ibtida'u niyya. Sawa? Mtume hakusema la siyama liman lam yubdi niyya min al-layl, hatakuwa na somo yule asiyoianzisha nia kuanzia wakati wa usiku. Sawa? Kasema la siyama liman lam yujmi'u siyama, hatakuwa na saumu yule mtu ambaye hakuikusanyisha nia, hakuikusanyisha nia kutoka wakati wa usiku. Tamko hili linagusa sehemu pana zaidi kwa yule mtu ambaye atakuwa ametoka na nia yake tokea mchana, nia ile ya kuivunja mpaka usiku, huyu mtu anaingia kwenye ijmaa ya nia kuanzia wakati wa usiku. Sawa? Na atakuwa amehukumiwa kwa ile nia kuanzia pale alipokuwa ameweka mpaka pale atakapotekeleza ile jambo, atakuwa kwenye hukumu ya nia hiyo, tofauti na yule mtu ambaye atakuwa amepitisha wakati tu fulani nia hiyo. Sawa? Kwa hiyo maana mtu ya hadithi yujmiu niyya inakusanya zaidi kuliko maana kusema yubdiu niyya au yabtadiu bin niyya.
Sasa huwa anasema kwamba wama kauli wama kauli bisihhati rafi, ndio maana pamoja na kauli kwamba hii riwaya itakuwa ni marufuu,
Naam. Yaani pamoja na kujalia kuwa ni sahihi hadithi ni marfu.
maana kuna shaka wale marufuu sio marufuu.
Ndio maana wakatumia lafzi hiyo. Ndio maana wakatumia lafzi
Hii pia inatia nguvu masala bai dunia, inatia nguvu na
tabiyatu bin niyya. Mimi na kuomba kitu kimoja. Haya masala yachukulie kwenye hizi kauli za ahlul ilm. Sawa? Usifanye istikhlali zaidi ya mtazamo. Wapi? Chukulia kwenye kauli za ahlul ilm. Na itakapokuwa umefikia ukomo, jalia walivyosema ahlul ilm ndio sema vile vile, usizidishe. Sawa? Hiyo itakuwa ni salama zaidi kwako. Itakuwa ni salama zaidi kwako. Itakuwa tumeelewa na hapo ikhwa. Sawa? Naam. Idha nawa billaili, amepitisha nia toka wakati wa usiku, asauma, kwamba atafunga, thumma akala, kisha akawa amekula, au shariba, au akawa amekunywa, au jamaa, au akawa ameingilia, kabla tuluu alfajiri, kabla kuchomoza kwa alfajiri. Fahal tabtulu niyatuhu, je, nia yake inabatilika kwa kule kula au kunywa? Au hapa pana jawabu la yule mtu aliyeuliza, na mimi nikajibu kwamba sisi tunasoma, sisi hatulakiniwi mtazamo. Sawa, tunasoma. Simuona masala haya, ina maana wewe leo mtu atakapokuuliza swali hili hautakuwa umejibu wewe, utakuwa umejibu hawa waliojibu hapa. Simeeleza vizuri? Unaweza kusema sasa hili pia inahitaji kusoma. Naam, inahitaji kusoma, kwa sababu bila kusoma wewe ungekutana na masala hayo ungejibu vipi? Abu Hudhaifa, unaelewa? Unaweza kusema sasa hii si inaeleweka, muda kwa bado usiku, mtu si anaruhusiwa kula na kunywa? Naam, mtu kauliza, panahitajika jawabu, na mwenye kujibu awe nani? Wewe unaruhusiwa kusema kwenye dini? Sawa. Sasa hii ndio faida ya kusoma. Faida ya kusoma inazaliwa sehemu kama hii. Yaani kuanzia hapa sasa tunasema hivi, amenukuu Ibn Hizam katika kitabu chake Tahaful Anam kutoka kwa wengi wanazuoni wa Kihambali. Sawa? Na wengi wanazuoni wa Kishafi'i. Sawa? Na ni nafsi kutoka kwa Imam Shafi mwenyewe kadha wa kadha wa kadha. Hii ndio inakuwa imezungumza. Usingefikia kwenye hatua hii bila kusoma mlango huu. Au al-akhi Adam, inafaa tu unaingia mwenyewe maabara afu unafyatua.
Alladhi alayhi aktharu alhanabila, mtazamo ambao wapo nao wengi katika watu wa madhehebu ya Kihambali, wa aktharu Shafi'iyya, na wengi watu wenye mtazamo wa Kishafii. Wa nassa alayhi Shafi'i, akawa ametoa dalili kwa mtazamo huo Imam Shafi mwenyewe, annaha la tabtulu niyyatuhu, kwamba nia yake haibatiliki, liadami wujudi dalili ala ibtali niyatihi, kwa sababu hakuna dalili ya kuashiria kubatilika kwa nia yake. Wa hadha alqawl huwa sahih lima taqaddama, na kauli hii ndiyo sahihi kwa yale maelezo yaliyotangulia. Umeeleweka vizuri? Sasa kipengele hiki katika mlango kuna vijanwani vidogo vidogo vingi sana. Muda ushaisha. Tatiza kasoro. Inatosha. Ala, nikumbushe jina lako.
Ali Abdul
Abu Nur. Abu Nur si kwa darasani sisi kwa. Field.
Jana ilikuwa vingi sana
Field. Wiki iliyopita ulikuwepo? Mpaka mwisho. Jumapili pia. Miongoni mwa siri za kupata elimu. Miongoni mwa siri za kupata elimu ni kathratul mulazama ma'al mudarris, ni mtu kulazimiana na mwalimu sana. Bali ukisoma katika kutubu za ulama katika masala ya adabu talibul ilm, utakuja kukutana na kipengele hiki kwa mwanafunzi anatakiwa awe na mulazama mkubwa na mwalimu. Na tambi hii nikusudia niitoe kabla ya kumuuliza al-akh na kabla kuja darasani, kwa sababu wakati tunatoka nimemkuta mwanafunzi mmoja anasoma Qur'an msikitini. Nikamwambia mbona uje darasani? Akaniambia mashughuli kidogo. Mimi naomba nitoe tambii alafu nitahukumu. Naomba nitoe tambii alafu mwisho nitahukumu. Asichukulie mtu wepesi kuona kwamba anaingia darasani anatoka. Hakutoa taarifa kwamba bwana naomba kuja kusoma darasani. Kaja darasani kapokelewa. Akajisi kwamba ana ruhusa ya kuingia na kutoka, kuingia kutoka. Tunafanya tu wepesi ule mzunguko kwamba bwana jaza fomu na nini, mzunguko mrefu eh? Lakini sio maana yake ni kwamba mtu anaingia anavyotaka anatoka anavyotaka. Kuna watu wana sura hiyo kuingia na kutoka. Kuna watu wana sura hiyo. Sielewa? Kuna watu ambao wamekuja kusikiliza darasa, sio wanafunzi. Wamekuja kusikiliza darasa. Hawa wasikilizaji wanakuja kusikiliza wakitoka hapo, lakini nyinyi ni wanafunzi. Sielewa vizuri kabisa. Nyinyi ni wanafunzi. Sasa wewe kukaa usema mashughuli, watu wanaingia kusoma, umeweka zako msikitini wasoma Qur'ani, mashughuli. Hili neno hatulitaki. Sasa baada hapo tutahukumu. Salata Dr. Hamisi. Baada hapo halafu Hamisi anakuja Jumamosi na Jumapili. Hizi siku za mchana. Na siku za usiku pia ilikuwa Jumamosi na Jumapili. Jumamosi na Jumapili. Kwa sababu maeneo yake anaishi mbali, ni nje ya Dar es Salaam, sio ndani ya mipaka ya Dar es Salaam. Isitoshe yeye ni mwajiliwa kabisa, yupo kazini. Tunaelewana vizuri. Kama ilivyokuwa kuna baadhi ya darasa tulikuwa tumewapa nafasi wanafunzi walioko mashuleni wakati wa mchana, sababu wana dharura hapo mashuleni. Wapo hawa wanapopata nafasi wanakuja wanasoma. Sisi hukumu yetu kwao ni ile hali walionayo ambao wameshakwisha kutueleza wao wenyewe. Ndio hukumu yetu kwa kwao. Kama kinyume cha hivyo la yusma. Eleza vizuri. Na tukiwachia katika hali kama hii tutakuwa tumezalisha suul adab kwa wanafunzi katika mlango wa elimu. Ikiwa kama tumewachia hivyo wakashindwa kujidhibiti wao, kuna uwezekano kabisa kutoka hapo atakapoenda kufundisha pia watashindwa kuwadhibiti wanafunzi. Na mwanafunzi asipokuwa na adabu kwenye kujifunza hawezi kuwa na adabu kwenye dawa hata somo. Haya maafa watu wanaona kwenye dawa haya ni kutokuwa na adabu kwenye kujifunza. Na wenzetu waliweza kujenga mazingira mazuri ya adabu kwenye dawa sababu walikuwa na adabu kwenye kujifundisha. Sawa? Kwa sababu inawezekana katika wakati unamkuta talibu la elimu kwenye dawa, yupo kwenye dawa, lakini tilakati zake unazosikia hajiuliza huyu amepitia madrasa au huyu ni muni wa kijiweni.
Naomba niwazindueni kitu kimoja muhimu sana. Kuna watu katika dawa, sijadhibiti katika dawa ili sionekane na washiri watu, mazingira yao hata muamala na wanafunzi wao ni uhuni kusha kazi. Sielewa vizuri. Hivyo nategemea kwenye mazingira kama haya, huyu talibu ilmu akitoka hapo anakuwa vipi? Na hii ni faida kwenye dawa au ni madhara kwenye dawa? Mwalimu na mwanafunzi wanazungumzia habari ya kuchakachua kwa lugha zilivyo hivi. Kwa lugha hii mwalimu bwana, kuna umechakachua pale? Hapana ustadhi, sikuchakachua sana bwana, kidogo tu. Wanakaa wanacheka wenyewe mwalimu. Hivi mwanafunzi huyu unategemea baada ya hapo anafanyaje? Tuelewana vizuri. Natija yake ni kwamba atakuja kuleta madhara kwenye dawa. Usione ajabu yupo kwenye membari ya kuwakataza watu na kuamrisha watu, akatumia lugha ya kuchakachua bila ya kuwa anakataza jambo hili au nini. Yaani anazungumza kwenye lugha ya dawa, ni sehemu ya lugha ya dawa. Na lugha kama hizi kwenye dawa zinapunguza uzito wa dawa. Tuelewana vizuri. Sasa wewe ukituliza kwa umakini kabisa akili yako, tuliza kwa umakini kabisa, unaweza ukaona ninapopagusa sehemu fulani. Unaelewa vizuri? Nikikwambia mimi naitwa salafu ya mjini, hii ni lugha sasa, salafu ya mjini. Ikawa sasa nyinyi, wewe mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi wa salafu ya mjini. Huu ni uhuni kwenye dini. Huu ni na
Makoresho wa Tanzania. Makoresho wa Tanzania.
lugha nyingine hiyo, Mkureshi wa Tanzania.
Makoresho wa Tanzania.
Lakini ukiuliza hivi natija haya ni hapa tu au kule ilikotoka? Natija haya ni hapa tu au kule ilikotoka? Hii ni madhara kule ilikotoka. Haya ni matunda ya kule ilikotoka. Sasa nyinyi wanafunzi, sisi tukimsikia mtu anasema anajiita mimi salafi wa mjini, hiyo ni nakidi kwake. Tukimsikia mwanafunzi anajiita kwa lugha kama hiyo, hiyo ni nakidi kwake. Halafu hii pia ni matusi kwa wenzako. Ukisema salafi wa mjini, wasiokuwa wewe ni masalafi wako. Unaona lugha ya matusi. Na kweli mzungumzaji anakusudia kwenda huko. Unazungumza lugha hii, yani natija yake unachozalisha kwamba wewe ni wa mjini, wengine wa shamba. Usihuni jamani kwenye dau. Fahasbunallahu wa ni'mal wakeel. Naam ya muda ruhusa subha. Naam, simu nasemaje baba?
Naweza uliza kuhusiana na aljami
Aljamiatu alislamia,
Madina Munawwara.
aljamiatu alislamia fi aljamia almadina an-nabawiyya.
Hiyo sasa maneno ya Sheikh
Naam, Sheikh Yahya al-Hajuri.
zungumza kuhusiana na mazingira ya pale na namna ambavyo jamii zilivyo na kauli ya Bin Baz ilikuwa ni vibaya jamii hadi hapo ilikuwaje?
Usahihi uliopo hivi, kuna Jamia Islamia taasisan, kuna ahwalu Jamia Islamia haliyan, kuna ahwalu talabatu almutakharrijuna min aljamiati alislamia. Hivi vitu viwili vitatu tofauti na kila kimoja kihukumu kwa mazingira yake. Umeelewa vizuri? Taasisi ya Jamia Islamia usisa ala asasi salafia alqur dakhil wa kharij, wa ulamauhu alladhina assasuha ala asasi da'wa salafia wa rabbauha ala asasi da'wa salafia. Hii ni hali ya Jamia Islamia. Sawa? Hali iliyopo sasa hivi Jamia Islamia, hali iliyopo Jamia Islamia sasa hivi, kuna sura ya tasahul, kuna sura ya tasahul. Na usahihi, mimi siendi spidi kama anavyosema Sheikh Al-Hajuri, sababu siku ambayo Sheikh Al-Hajuri anazungumza Jamia Islamia, mimi nipo Damaji na nimemsikia kwa sikio langu. Sizungumzi kwa kasi kama vile. Kwa vipi? Kwa sababu saha ya dawa kwa kweli ina fitna nyingi. Saha ya dawa ina fitna nyingi. Lakini baya zaidi iliyopo sasa hivi Jamia Islamia sio tena ala aidi ulama, ni ala aidi alhukuma. Hili ni tatizo.
Jamia Islamia hali tulionao sasa hivi haipo tena mia kwa mia kwenye mikono ya ulama. Sasa hivi ipo kwenye mikono ya hukuma. Rais wa kwanza Jamia Islamia, ambapo wakati ule pia ilikuwa ipo wenyewe wakina Ibn Baz ndio wameasisi jamia ile, sawa? Ilikuwa hukuma ina mkono, lakini sasa hivi rais wa jamia anateuliwa na nani? Serikali. Ambapo rais si ndo muhimili wa kwanza wa jamia, ni mtu wa serikali. Na waulize waliotakaraji mwaka huu miaka hii, waulize rais wa jamia ni alim au muthaqaf? Jambo atakwambia ni muthaqaf, sio alim. Amefanya kitu kimoja kizuri, alipokabidhiwa jamia amewarudisha wale wanawazuoni waliotakaad, wakina Sheikh Abdul Muhsin Abadi amewapa vipindi ambao walisharitaya kufundisha Jamia Islamia, wakabakia na durusu zao wapi? Akawaomba mashehe wengi waliotakaadi, wale wanazuoni wakubwa wale warudi ili kurudisha hali fulani ya nini, ya elimu. Tuelewana? Sasa kwa sababu mikono yake ni hukuma, basi kwa vyovyote itakuwa kuna mikono fulani ya hukuma ambako kwenye upande wa wanazuoni, na ndiyo maana sasa hivi kuna baadhi ya wanazuoni mahizbi ambao pia wana vijineno neno, natumia lugha hiyo, wana vijineno neno, sababu bado saula ya jumla ya dawa ipo kwa masalafi, wana vijineno neno vya kihizbi, na unajua madhara kuwepo ndani yake mwalimu hizbi. Tuelewana vizuri? Sababu mwalimu huwezi kumwambia mimi nakusimamia darasani, ukisema hili hapana, hilo liwe. Hali hii ya jamii ya hali ya sasa imeathiri kiasi kikubwa sana wanafunzi wengi wa Tanzania. Imeathiri kiasi kikubwa sana wanafunzi wengi wa Tanzania, kwa sababu wanafunzi wengi wa Tanzania wanaokwenda jamia wenyewe wanatoka huko wana maradhi, wenyewe wanatoka huko wanaenda jamia wana nini? Wana maradhi. Kwenda kukutana na walimu kama hawa, ndio maana wakaweka msahaba mkubwa na walimu hawa waovu, wakawa hawana msahaba na walimu gani? Wa ulama salafia. Hili nao limezalisha maafa hayo, kiasi ambacho ukimuuliza mwanafunzi aliyomaliza masomo Jamia Islamia Madina ana mulazama na mwalimu gani? Hili jambo hata baadhi ya ndugu zetu ambao wamesimama katika jada ya salafia hawakuwa na mulazama na wanazuoni. Sielewa? Na tumemtembelea mmoja wa wanazuoni Sheikh Muhammad al-Madkhali, akamuuliza mmoja wa ndugu zetu ambao wapo katika mstari mzuri kabisa, wewe kuna mwanafunzi wote Jamia Islamia? Akaonyesha, mbona sikujui, mbona siku. Wakati sisi kwa Sheikh Muhammad al-Madkhali tumepelekwa na Musa Mkenya, ambao muujiza tuliouona huyu Musa, hao wanawazuoni wanamjua kwa jina, na tulichokitaka kwa wanazuoni hawa, ambia nyewe piteni kwa Musa tu. Ametupeleka kwa wanazuoni wengi majumbani kwao. Nani mwanafunzi wa Jamia Islamia? Hali kama hii hatujaiona kwa wanafunzi wa Tanzania. Na sio tu ile, hata kujua kwamba huyu ni mwanafunzi anasoma Jamia Islamia Tanzania hawajulikani. Wanazuoni wa kisalafi wale walioshika nguvu katika dawa salafi hawajulikani. Sasa unategemea katika hali kama hii watatakaraji katika hali gani? Hii ndio sala. Lakini tukirudi kwa wanafunzi wenyewe, za sehemu ya tatu, wanafunzi wengi wa Kitanzania wanakwenda kule kutafuta maisha, sio kusoma dini. Kwa sababu kuna kauli mbiu mitaani humo, ukitoka kule utarudi ukijenga nyumba, ukitoka kule ukirudi utakuwa na pesa nyingi. Hizi ndo bawaisi zinazowatoa wanafunzi wa Tanzania kwenda kusoma jamii. Kwa hiyo mara nyingi wanahangaika kutafuta nafasi, waraa dhalika nini? Wadhifa. Tuelewana? Sasa nia hii toka anatoka ipo hivi, wategemea kirudi anakuwa vipi? Na ndio maana wanafunzi wengi wa Jamia Islamia, wewe fanya uchunguzi utasadikisha nakwambia maneno yao ni shahada tu, sio kinginecho. Hawana ufahari wa elimu, wana ufahari wa shahada. Na lichunguze hilo utakuja kuniambia. Wanafunzi wengi waliotakharaj istifahari yao ni shahada na wala sio elimu. Mtu kama Al-Akh Abul Fadhl, Allah yahfadhuhu. Sawa? Al-Akh Abul Fadhl ana msingi mzuri wa kukaa na ulama kabla ya kwenda Jamia Islamia. Hili likamsaidia mpaka alipokwenda Jamia Islamia alikuwa anahudhuria kwa durusi za Sheikh Ubaidi nyumbani kwake. Tuelewana vizuri? Alikuwa na msingi. Niliwahi kumuuliza na ile neno shalinukuu kwenu, mmoja wa makhiriji mtu wetu wa karibu hapa, madai wa Markaz Umar bin Khattab, kwa nini imekuwa hivi? Anasema tatizo tulikuwa tunatishana kwamba ukiendaenda kwenye durusi wanazuoni utafeli, utakuwa na dauru thani.
Vitisho hivi vikawa vimechukua nafasi kwenye nyoyo za watu. Ikawa kweli wana lazimiana mukarara tu basi. Sasa hii ni hali ya tatu kwa upande wa wanafunzi wa Kitanzania. Mbona hali inakuwa hivi? Hawa wanafunzi toka wanatoka huko na maradhi yao, wakifika kule hawana mulazama na ulama. Wametoka huku, dini ya Kitanzania tunajua babu majafi tibaa ilmi, ndio elimu ya dini ya Kitanzania hiyo. Ukitoka hapo mabadi ulfiqhiyya juzu ya kwanza, nahwu alwadhi, hiyo ndio dini ya Kitanzania. Ukitoka hapo ukienda Jamia Islamia, kwa syllabus ya Jamia Islamia wanasomea mikararati na baadhi ya kutubu za ulama. Sawa? Na hata hizo kutubu za ulama wametengeneza kwa sura nini? Mukararati. Sasa wategemea kwamba mtu atakuwa na mulazama wa kutubu za ulama wakati malezi yake yote ndio vitabu hivi? Haiwezekani. Na ndio maana sasa akipata nafasi ya kufanya dawa, naye pia atakariri vitabu gani? Mukararati. Ndio anavyovijua. Kinyume na hivyo ataweka vitabu gani wakati havijui? Hakuenda kwenye durusi za wanazuoni akakaa akasikiza wanazuoni wanafundisha masomo gani kwenye fani za kielimu. Eleweka vizuri. Mimi najua wanafunzi wengi ambao waliwahi kwenda kwenye, mfano kama kuna mtu mmoja Abdullah Khalid Abdullah Albirri, Allahu yusaddiduhu wa yuwaffiquhu lima yuhibbu wa yardah, katika watu ambao wana misingi mizuri ya kielimu Abdullah Albirri yule, muoneni vile vile alivyo na matatizo alionao, lakini yule Allah akimruhu akimwafiki kutulizana kwenye dawa, yule jamaa ana msingi mzuri sana wa kielimu. Halafu sasa masala, anapozungumzia masala mara nyingi sana ataja masala kwa rejea. Halafu yani hata atakapozungumza dini kwa mtu mwenye ladha ya dini anajua huyu jamaa tunaona vizuri. Yule bwana amesoma Jamia Islamia, amesoma Jamia Abubakar kabla kwenda zake Pakistan. Na mukarara wa Jamia Abubakar, kulia ya kwanza tulikuwa tunasoma Jamia Abubakar, kulia wenyewe wanakulia hadithi. Kulia ya kwanza nani ya hadithi ni Sunan Tirmidhi. Kwenye nani ya hadithi, somo la hadithi, mukarara wake ni Sunan Tirmidhi, ndio mukarara wa mwaka wa kwanza. Mkarara wa mwaka wa pili ni Sunan Abi Daud. Mkarara wa mwaka wa tatu sio Sahihi Muslim. Mkarara wa mwaka wa nne kwenye hadithi ni Sahihi Bukhari. Hiyo ndio mikarara kwenye elimu ya hadithi. Mkarara wa mwaka wa kwanza kwenye nani, mustalah al-hadithi, Tadribu Rawi, kitabu cha Imam Suyuti, mujallad upo hivi kwenye mustalah al-hadithi, Tadribu Rawi. Tunaona vizuri. Mimi nakumbuka Jamia ya Abubakari vitabu vyote vilikuwa ni mujalladati kwenye mukarara wake wa Jamia. Hakuna mukarara hata sira. Mukarara kwenye sira tunasoma Rahiqul Maktum. Sawa? Kwenye dawa kuna kitabu kimoja Usulu Dawa, mujallad mkubwa hivi, maarufu sana, hata maktaba upo Usulu Dawa. Kwenye tadwinu sunna tuna sunna wa makanatu wa fi tashria Mustafa Sabai, mujallad hivi. Kwa hiyo masomo yote ni mujalladati, na unakwenda darasani mwanafunzi na vitabu hivi, na shule inatoa vitabu vyote. Kwa ukiingia tu kulia fulani unakabidhiwa vitabu, ukimaliza kulia hii kwenda kulia pili unanyang'anywa, unapewa vitabu vya kulia pili. Katika silabasi hii ni lazima watu watoke vizuri. Sasa Abdalla Khalid ameanzia huku, kasoma thanawi Jamia Abubakari, amesoma jamia akaishia sehemu si jamia ya pili ya tatu, ndio akaenda zake Madina. Kwa hiyo silabasi iliyo mle ilikuwa ni nzuri. Lakini ukitoka hapo shule ya Haramaini, mwaka mzima tunasoma karatasi sita tu, walimu hakuna. Sawa? Tunasoma fiqh karatasi 12, kitabu chenye karatasi 50. Soma karatasi 12 kwa sababu walimu hakuna. Halafu sasa unashindilia wale maneno ya Kiislamu yale. Maneno ya Kiislamu si unajua? Usikubali kushindwa kwenye dini. Sawa? Unaambiwa kwamba akikuuliza mtu alifu na nini? Unaambia alifu ina kazi nane, nitakutajia tatu za haraka haraka. Uongo mtupu. Sasa hali kama hii ya tarafu katika elimu. Halafu unatoka unaenda huko pia kwenye tarafu ya dunia kutafuta hela za kuja kujenga nyumba huko. Khalas, umeshakwisha. Ukirudi huko ni bure tu. Fahasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na kwa hiyo maneno ya Sheikh Yahya kidogo na ni desturi ya Sheikh Yahya. Sheikh Yahya anajulikana. Sheikh Yahya akianza kukisema kitu ana shida katika radi. Na hii sio jambo kwake, ni bayanu hakika. Sheikh Yahya katika kukizungumzia kitu kali sana. Kwa katika mlango kama amezungumza Jamia Islamia, mazungumzo ambayo baadaye yakaleta zogo kwa wanazuoni wengine. Kule Madina wakaja kujibu akina Sheikh Muhammad al-Madkhali.
Sheikh Ubaid al-Jabiri wakaja kujibu, kawa malumbano badala. Lakini hakika kweli Jamia Islamia na dosari kwa wakati huu tunao. Sitoelewana. Na Sheikh Muhammad al-Madkhali sisi tumemuuliza bayana ana kwa ana. Yeye alichokijibu anasema hivi, kuna dosari sasa kama sehemu mbili tatu. Anasema sehemu ya kwanza ni hali ya mwanafunzi mwenyewe toka anakotokea kwao. Na sehemu ya pili ndiyo kweli fitna zipo, lakini mwanafunzi anapokuja hapa inabidi alazimiane na ulama wa haki. Kwa nini ajilazimishe kwenye mafitina kama haya? Alijibu hivyo Sheikh Muhammad Madkhali mwenyewe nyumbani kwake. Tuelewana vizuri. Wallahu ta'ala. Uwezo tuishie hapo basi. Tuishie hapa inshallah, kama na ziada siku nyingine. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Sallallahu.